Intadhiru ma yahillu bikum wa huwa amrun tahdidun wa wa'idun. Subiri, subirini yafike hayo mnayotegemea kutufika, na sisi tunasubiri kuona yale yatakayowasibu. Wa huwa, kauli hiyo, maneno hayo machache ya kumalizia aya hii, amru tahdidin wa waidi, ni suala la makamio na makemeo. Yani Allah anawaahidi kuna kitu kibaya kitawafika watu hao. Hata kama sasa hivi nyinyi mnawaona wana nguvu, wanawaadhibu, wanawasumbua, hawa wana mwisho mbaya, nyinyi subirini tu. Innal ladhina farraqu dinahum wa kanu shia, aya inayofuata, hakika ya watu walioigawa dini yao wakawa makundi mengi, dini moja kimsingi, na mtume aliyetumwa kwa kila zama ni mmoja, kitabu kilicholetwa kinawahusu wote cha mwongozo wao, lakini watu ndani ya dini moja wanatengeneza makundi. Innal ladhina farraqu dinahum, watu walioigawa dini yao wakaichana chana mapande mapande, wakanu shia, wakawa makundi matapo. Farraqu dina, wameigawa dini. Fa asbahu shi'an wa ahzaba, wakawa ni makundi mengi, vyama vingi vyenye misimamo tofauti, manahij tofauti ndani ya dini moja. Qala Ibn Abbas, Abdullah ibn Abbas amesema, humul yahudu wan nasara. Aya imeshuka kuwalenga Mayahudi na Wakristo. Kuna mitume wengi wametumwa kwenye taifa la Yahudi na mitume wamepewa vitabu vya mwongozo, lakini Mayahudi wakatumia akili zao wenyewe, wakaona dini si kitu cha maana sana, wakawa wanafanya ubunifu ndani ya dini. Kwa hiyo kila mbunifu akibuni ubunifu wake anapata nyuma yake wafuasi. Kwa hiyo dini kiasili ni moja, kitabu chao kimoja, mtume wao mmoja, lakini ndani ya dini moja mna watu wenye mitazamo tofauti, njia tofauti. Wayahudi wamefanya hivyo na Wakristo kwenye dini yao wamefanya hivyo, na Waislamu sasa hivi na sisi naona ndo tuko hivyo hivyo, kama mtume alivyotabiri kabla hajafa. Alilitabiri jambo hili akasema, la tattabi'unna sanana man kana qablakum, nyinyi watu wa umati wangu, nikiondoka mimi mtafata ule mwenendo wa watu waliopewa dini kabla yenu, shibran bishibri wa dhira'an bidhira'i, mutawafuata dogo kwa dogo, kubwa kwa kubwa, hata lau dakhala ahaduhum juhrata dabbin la dakhaltumuhu ma'ahum, hata kama mmoja wao ataingia kwenye shimo la mburukenge, na nyinyi mtaona ndo ustaarabu, maana ndo mnawafuata wao, mtaingia na nyinyi. Zamani mtu akivaa nguo mbovu mbovu imechanika chanika, watu huona ni ishara ya umaskini wake, mnyonge maskini. Lakini hata iwe kitambaa cha thamani ndogo, mtu anashona nguo yake nzima nadhifu, kapiga pasi, anatoka mbele za watu. Sasa siku hizi tumetengenezewa utamaduni, nguo mpya mtu anainunua dukani, anaipeleka kwa fundi, inatiwa kwenye mashine, inasagwa kwenye mapaja, inafanywa madirisha. Huko zamani ni chizi ndo anavaa hivi, au masikini sana hana nyingine. Sasa hivi ndo mtu anayeonekana akaendelea ndo anafanya hivyo. Huu ustaarabu haukuanza hapa kwetu, tunaanzishiwa mambo na sisi tunakuwa ni watu wa kuigaiga tu.
Kwa hiyo wakianza tunasema wenzetu wameendelea. Kwa hiyo cha watu walioendelea ni dili hapa mjini, tunawaiga tu. Kwa hiyo wao ndo wameanza hii habari ya kuleta farka au firak kwenye dini. Waumini wamekatazwa hili jambo, wafuasi wa Mtume Muhammad. Na hii simulizi ni kupewa picha ya wenzao waliopita kabla yao. Na Ibn Abbas ndo anasema humul yahudu wan nasara, waliofanya kosa hili ni Mayahudi na Wakristo. Farraqu dina Ibrahim al-Hanifa, wameigawa ile dini ya babu wa manabii Ibrahim aliyekuwa ni muwahid, katosheka na kumwabudu Mola wake mmoja, kaweka misingi imara ya dini. Baada ya kuondoka watu wakafanya ubunifu wao, wakaiharibu dini. Sasa mtume wetu anaambiwa hawa watu ingawaje wanaitwa watu wa kitabu, wanaambiwa wana ustaarabu wa dini wa kiimani kabla yenu, lakini madam hawakutaka kukutambua kuwa wewe ni mtume, hawataki kuishi maisha ya kumpwekesha Allah mmoja, lasta minhum fi shay, wewe huna hisa kwao. Yani ingawaje yeye ni mtume kwa watu wote zama hizi, katumwa kwa mataifa yote, waliomkataa mtume hana ulazima na yeye kunasibishwa na watu hao, hawatoambiwa umati wake. Nabii Nuhu kamwombea mwanawe wa kuzaa, akasema, Mola wangu uliniahidi wakati wa gharika utaniokoa mimi na mwanangu, na mwanangu yule, mimi na watu wangu, mwanangu yule anazama. Akaambiwa Nuhu, yule si katika watu wako niliyokuahidi, yule ni amali mbaya, na ninakuonya usiwe katika watu wajinga, usiniulize vitu ambavyo huna elimu navyo, na ninakuonya usiwe katika watu wajinga. Akaomba msamaha Nabii Nuhu. Sasa na hawa watu wa zama hizi wote ni ummati Muhammad, lakini anaambiwa wale ambao wameletewa dini, ukweli wote wanaofahamu, halafu wakafanya ubunifu wao wakaiharibu ile dini, lasta minhum fi shay, wewe huna hisa kwao, si wafuasi wako. Yani anta ya Muhammadun bari'un minhum, wewe Muhammad uko mbali sana na watu hao, hao watu wanakupitia mbali, hawakuhusu. Innama amruhum ila Allah, jambo lao hawa litaenda kuamuliwa kwa Allah, wewe huwawezi. Kama wamesifiwa na jambo hili Wayahudi na Manasara, hata Waislamu wakilifanya hilo jambo watakuwa kawa sawa sawa na hao Mayahudi na Manasara. Hawana hisa kwenye dini ya Uislamu, si wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah aliposema innama amruhum ila Allah, anamaanisha jazauhum wa iqabuhum, malipo yao ya walichokifanya na adhabu yao kwa mujibu wa kosa walilofanya. Ala Allah, itakuwa kwa Allah, haikuhusu wewe. Huwa yatawalla jazaahum, Allah ndiye atakayetawalia hukumu yao, malipo yao, yeye anajua nini atawalipa. Hawawezi kuhesabiwa ni Waislamu ijapokuwa waliletewa kitabu na wanamkubali mtume wanayemkubali, lakini makosa yao watu wa kitabu wamewabagua mitume. Sisi tumefundishwa Waislamu tukaambiwa la nufarriqu baina ahadin min rusuli, hatumbagui hatumtengi yoyote katika mitume halali wa Allah. Hawa watu wa kitabu wamewabagua mitume, wengine wakasema tunawakubali, wengine tunawakataa, kama Mayahudi wasivyomkubali Nabii Isa. Tena wamemtukana, wanasema ni mtoto wa nje ya ndoa, na Allah hajapatapo kumpa heshima ya utume mtoto wa nje ya ndoa.
Hawaamini kuwa kazaliwa kwa uwezo wa Allah. Wanasema mama yake ni muhuni, kachepuka kwa lugha ya kisasa, akapata mtoto wa peke yake wa ujari. Ndio Mayahudi wanavyomtambua Isa. Na Wakristo nao vile vile wana mapenzi sana na Isa, lakini hawamkubali Muhammad. Wanasema si katika mitume aliyowatuma Allah. Sasa vitendo kama hivi havistahamiliki, vinawaweka pabaya. Kwa hiyo malipo yao yako kwa Allah muumba, mmiliki wa ulimwengu. Thumma yunabbiuhum bima kanu yafalun. Utakaporudi kwa Allah wakalipwa, Allah atakwenda kuwapa taarifa kamili ya kile ambacho duniani walifanya. Malipo yao yako kwa Allah, na watakapolipwa wataambiwa, munalipwa hivi kwa sababu hii, mulifanya hivi. Thumma yunabbiuhum, kisha Allah atakwenda kuwapa taarifa bima kanu yafalun, juu ya yale ambayo walikuwa wanafanya hapa duniani. Kama wamepatia wataambiwa mmepatia, na kama wamekosea wataambiwa bila ya kuonewa haya, mmekosea. Yukhbiruhum, Allah atawapa habari bishanii fi'alihim, kwa yale matendo yao mabaya walioyafanya. Qala Tabari, mwanawachuoni Tabari amesema, akhbarahum fil akhirah, Allah atawakhabarisha watu wa kitabu huko akhira, bima kanu yafaluna, yale waliokuwa duniani wanayafanya. Wa ujazi kulla minhum bima kana yafal, Allah anasema nitakuja kumlipa kila mmoja kati ya hao kwa mujibu wa alichokifanya katika dunia. Man jaa bil hasanati falahu ashru amthaliha, siku hiyo ya Kiyama yoyote atakayekuja na jema lake analipwa kuanzia mara 10 mfano wake. Man jaa bil hasanati, atakayekuja mbele ya Allah ana mema yake, kila jema lake moja, falahu ashru amthaluha, atapata mara 10 mfano wake. Kima cha chini cha malipo ya Allah kwenye kheri zilizotekelezwa ni 1 kwa 10. Hicho ndo kima cha chini cha malipo, 1 kwa 10. Yani man jaa yaumal qiyamati bihasanatin, yoyote atakayekuja na jema siku ya Kiyama. Man jaa yaumal qiyamati bihasanatin wahidatin, atakayekuja siku ya Kiyama na jema moja, juzi anha biashri hasanatin amthaliha, atalipwa jema lake hilo moja kwa mfano wake mara 10. Sijui nisemeje kwa Kiswahili. Kama kilo moja ya karafuu ni shilingi 2000 kwa mfano, shilingi 2000 kilo moja, basi kima cha chini cha malipo mbele ya Allah ile 2000 inaongezwa, inazidishwa mara 10. Kwa hiyo unapata 20,000. Ndio ndio kima cha chini hicho cha malipo ya Allah. Kwa hiyo thawabu moja unayofanya kwa jambo lako moja jema, siku ya Kiyama Allah anakulipa 10. Moja ulilotenda kwa 10. Hicho ndo kima cha chini. Fadlan min Allahi wa karaman, hiyo ni fadhila kutoka kwa Allah na ni ukarimu wake, anawakirimu viumbe wake. Wa huwa aqallul mudhaafa, hicho ndo kima cha chini cha nyongeza ya Allah. Anaongeza kwa mara ya kwanza kwa jema lililofanywa, anaongeza mara 10. Ndo kima cha chini hicho. Kwa uchache unalipwa 1 kwa 10. Lilhasanati, kwenye mambo mema. Kwenye maovu hakuongezwi, kwenye maovu ni 1 kwa 1 tu, lakini mema yako yote yanapigwa thamani, halafu yanazidishwa kwa 10, ndo katika kulipwa kwake. Faqad intaha ila sab'a maati au yazid, Allah anazidisha mpaka kufikia 700, nyongeza ya 700, na wengine wanakiuka hapo 700. Hapa panategemeana na ubora wa utendaji wa amali ya mtu. Efficiency matters a lot.
Ukifanya vizuri zaidi unalipwa vizuri zaidi. Ukiharibu lakini kidogo inatizamika kazi yako, ndo unalipwa kima cha chini 1 kwa 10. Waman jaa bisayiati, na yoyote atakayekuja na ovu, jema ni 1 kwa 10. Atakayekuja na ovu siku ya Kiyama, siku ya malipo, fala yujza illa mithlaha, hatalipwa ila mfano wake. Kwenye maovu ni 1 kwa 1 tu, hakuna nyongeza. Kwenye maovu unayofanya ni 1 kwa 1, kosa moja dhambi moja. Lakini kwenye mema uliyoyafanya, jema moja thawabu 10. Inafahamika hiyo eh? Waman jaa bisayiati, atakayekuja siku ya Kiyama na kosa lake, yani kila kosa, kosa moja moja, uqiba bimithliha, analipwa kwa mfano wa lile kosa tu. Thamani yake dhambi moja, unapata dhambi moja kila kosa moja. Duna mudhaafatin, hakuna nyongeza kwenye maovu. Lakini hao huko kwenye maovu kusiko nyongeza, wengine ndo mizani zao zitakuwa zimeinamia huko. Maovu ambayo hayana nyongeza ndo yatakuwa mazito kwenye mizani. Mema ambayo yana nyongeza yanakuwa machache, mepesi, yamenyanyuliwa na maovu. Wahum la yudhlamun, na hawa hata waliokwenda na maovu hawatodhulumiwa. Hudhulumiwi kwa kubambikiziwa mengine, unalipwa yale yale yako tu uliyofanya. La yunqasuna min jazaihim shay'a, upande wa waliotenda mema wanalipwa kwa uadilifu, hawapunjwi katika malipo. Kwenye mema yao hawatopunguziwa chochote, na waliokwenda na maovu kwenye maovu yao hakuongezwi kitu. Ulichokwenda nacho kinapigwa thamani na unalipwa. Wa fil hadithi, imekuja katika hadithi al-Qudsi. Wa fil hadithi al-Qudsi, na kwenye hadithi al-Qudsi imekuja yaqulu Allahu azza wa jalla, anasema Allah mwenye nguvu na utukufu, man jaa bisayiati falahu ashru amthaliha au azid, atakayenijia siku ya Kiyama kafanya jema anapata 10 mfano wa jema lake hilo, au namzidishia. Wa man jaa bisayiati, na atakayekuja na ovu lake, fajazau sayiatin mithluha au aghfir, malipo ya kosa ninamlipa kama lile kosa lake tu moja kwa moja, au inawezekana nikasamehe, naweza nikasamehe. Kwa hiyo watu kwa mujibu wa mazingira yao ya kukosea, Allah anaweza akasema huyu nitamsamehe, na wako wengine kwa mujibu wa mazingira yao ya makosa, Allah anasema huyu simsamehe. Ni kama ile aya ya Suratu Al-Baqara karibu ya mwisho, inasema lillahi ma fi samawati wa ma fil ardi, Allah ndiye aliyemiliki vya mbinguni vyote na vya ardhini. Wa in tubdu ma fi anfusikum au tukhfuhu yuhasibukum bihi Allah, kama mtayadhihirisha mambo yenu yaliyo katika nafsi zenu mkayafanya hadharani, au mkayaficha maovu yenu yakawa ni siri zenu, yuhasibukum bihi Allah, yote hayo ya dhahiri na ya siri Allah atayahesabu, yote yatakuwa counted. Fayaghfiru liman yasha wa yu'adhibu man yasha wallahu ala kulli shay'in qadir. Kwa hiyo Allah mwenyewe tena baada ya kukuhisabia ana moja katika mawili, atawasamehe anaowataka na atawaadhibu anaowataka. Kwa hiyo kuna watu wana vigezo vya kustahiki kusamehewa kwa mujibu wa mazingira yao ya makosa, na kuna wengine wamekosea katika mazingira ambayo hawatastahiki kusamehewa. Wallahu aalam. Faziyadatu fil hasanati min babil fadli, hii nyongeza iliyowekwa upande wa mema ni katika mlango wa tafdhili lahi. Allah ni mwingi wa fadhila.
Ofa hiyo ametoa. Walmuamalatu bilmithli, na huku kuamiliana na viumbe wake kwa alichofanya akamlipa vile vile. Fi sayiati, katika maovu, min babil adli, ni katika mlango wa uadilifu. Kwenye maovu Allah anatumia uadilifu wake, kwenye mema anatoa ofa kuonyesha fadhila zake. Aya ifuatayo anasema qul innani hadani rabbi ila siratin mustaqim. Qul, sema ewe Mtume, innani hadani rabbi ila siratin mustaqimin, hakika mimi ameniongoza Mola wangu naenda kwenye njia iliyonyooka. Haya ninayoyafanya, ninayoyasimamia ndiyo njia iliyonyooka, ndivyo nilivyoelekezwa. Yani maana yake qul ya Muhammadu lihaulai almushrikina almukadhibin, ewe Muhammad waambie hawa washirikina wanaokadhibisha, waambie inna rabbi hadani ila tariqi alqawimi, Mola wangu amenielekeza kwenye njia ya sawasawa. Wa arshadani ila dini alhaqi, dini Ibrahim, na amenielekeza katika dini ya haki, dini ya Ibrahim. Dinan qiyaman millata Ibrahima hanifa, hii ndiyo dini ya sahihi ya sawasawa waliokwenda nayo mitume wote aliyowatuma Allah. Millata Ibrahim, na hii ndiyo mila, ndo dini ya Ibrahim. Hanifan, Ibrahim alikuwa ni muwahid, mala anil adyani kulliha, dini zote zilizokuwepo duniani alipambana nazo, alizikataa. Yeye akafata dini ya kumwabudu Mola mmoja. Kwa hiyo ndo dini hii, yani dinan mustaqiman la iwaja fihi, hii ni dini iliyonyooka, haina kasoro, haijapinda, haina tenge ndani yake. Huwa dinul hanifiyati samha, hii ni dini ya kumpwekesha Allah mmoja, ambayo ni nyepesi, inakubaliana na maumbile ya binadamu. Hakuna atakayesema Uislamu ni mgumu. Uislamu ni dini inayokubaliana na maumbile ya binadamu. Alladhi jaa bihi imamu lhunafai Ibrahim al-Khalil, dini hii ndiyo aliyokuja nayo yule imamu wa wapwekeshaji wa Allah, Imamu lhunafa Ibrahim al-Khalil, Ibrahim aliyekuwa ni mwandani wa Allah. Kwa hiyo Mtume anaambiwa awaambie watu yeye anafuata dini ya Ibrahim. Na hawa watu wa kitabu Mayahudi na Manasara wanasema Ibrahim ni mtu wao, ni mzee wao, wanatokana wazee wao na Ibrahim, wote wanasema hivyo. Kwa hiyo mimi, anaambiwa Mtume anasema mimi ndo nafuata dini ya huyo Ibrahim. Kama nyinyi mnasema Ibrahim ni wa kwenu, mfateni Ibrahim basi. Wama kana minal mushrikin, Ibrahim hakuwa katika washirikina. Nyinyi mnamshirikisha Allah. Ibrahim hakuwa katika washirikina, yeye ndo kapambana na hiyo shirki. Wama kana Ibrahimu mushrikan, Ibrahim hakuwa mshirikina. Wa fihi ta'ridun biishraki man khalafa dina alislam. Kauli hii inayofungia aya inawahusu wale ambao wanapingana na dini ya Uislamu. Ukipingana na Uislamu wewe ni mshirikina, na Uislamu ndio unawaelekeza watu namna ya kumpwekesha Allah katika ibada. Ukiukataa, unachochagua chengine chochote kinakuwa sio sawa, kimepinda.